Najua kwenye kata hii kuna mambo mengi sana ambayo tumeyafunika na yameonekanika kana kwamba yapo gizani, hatuna sehemu pa kuyasemea. Sisi wengine tuliamua kuwa sauti ya Watanzania. Sisi wengine tulichagua ni bora tuchukiwe na wale ambao wanakandamiza haki za watu, lakini tusimame kwenye haki ya kweli. Viongozi wetu wa taifa tusiwape kazi sana ya kupambana na mtu kama Paul Makonda. Inatakiwa tumwambie kabla ya kuteuliwa kuwa mwenezi wa chama chake alitakiwa sasa hivi awe jela. Alipofariki John Paul Magufuli, huyu Paul Makonda alikuwepo wapi? Alikuwepo chimbo. Ni kwa nini alikuwa amejificha? Na kilichomuibua sasa hivi ni kitu gani? Sasa kuna waandishi wa habari hapa, nataka wamfikishie salamu, wamwambie mwenezi wa jimbo la Dodoma mjini amesema acha kuwafuatilia kujifanya anajificha katika viongozi wetu wakuu wa chama. Yeye sio level ya Mheshimiwa Tundu Lissu, yeye sio level ya Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Hawezi kudiriki kusema ya kwamba wao kama wao chama kinaweza kikamchangia chopa mwenyekiti Freeman Mbowe. Mbowe ameanza kuruka na chopa, labda alikuwa bado yupo tumboni kwa mzazi wake, au labda alikuwa yupo shule ya msingi. Hilo ni onyo kwake huyu ndugu yetu Paul Makonda, awe na heshima kwa viongozi wa Chadema Taifa, na kama ana ajenda basi aje tumfundishe siasa, aache zile siasa za utekaji utekaji, aache zile siasa za kuficha ficha watu, aache zile siasa za mkuu wa mkoa unatembea na ving'ora utafikiri wewe waziri. Hayo mambo ya kishamba. Aishi kwenye level yake, aishi kwenye protocol. Kwa hiyo mwenezi, kama alituambia sisi upinzani ni watoa taarifa, lakini zile taarifa zikifika kwao wanazifanyia kazi, basi sisi ndio tuliokuwa wa kweli. Kwa wenyewe hawapo kwa ajili ya kufanya kazi, wanasubiri sisi tuibue taarifa. Simsikia alivyosema Paul Makonda? Hamjamsikia? Hamjamsikia makamanda? Alisema upinzani ni watu wa kutoa taarifa, serikali inaifanyia kazi. Sasa na sisi tuombe kitu kimoja kwa kupitia mkutano huu, naomba tutoe taarifa. Nitaomba baadaye nafasi kwa katibu wangu angalau tupate wananchi watatu ambao watakuwa smart, tusiongee sisi mkasema Chadema wanajipepelea. Watoe taarifa za mambo yanayowasibu. Na mimi niwaambie tu, mimi nimejitoa huko tokea awali, nimewaambia na nipo, tumenyooka, hatupo katika mfumo mwingine tofauti. Sipo tayari kuona wananchi wangu, sipo tayari kuona ndugu zangu, dada zangu, baba zangu wanakandamizwa kwenye haki zao za msingi, na mimi nikalala nikasema bora liende. Nitasimama katika mapambano, hata kama mtaniacha njiani nitabaki nikiwa peke yangu. Najua siku nikifanikiwa mtaunga tena nyuma na mtasema yes, imewezekanika. Lakini kama mpo tayari, twendeni pamoja. Twendeni. Mpo tayari? Mpo tayari wananchi? Kwa sababu tunachokiongelea hapa sio kero za Godi, sio kero za Chadema, ni kero zenu ninyi. Labda niwape penyewe pachane ya habari ya ardhi. Kuna mambo mengine makubwa yanakuja. Labda mfahamu kuna watu sasa hivi wameshaanza kugawana maeneo yenu ya taasisi. Mnalielewa hilo? Mnasubiri mpaka baadaye ibuliwe, watu wameshajenga majumba ndio mseme ili lilikuwa eneo letu la kata. Fuatilieni maeneo ya taasisi, kuna watendaji, kuna diwani wenu, kuna wenye viti, wanakatiana ploti, wanagawana. Nataka tuwataje? Nataka tuwataje? Tayari tuwataje? Sasa tunachohitaji kabla ya kuwataja, ninyi muonyeshe spirit ya kuungana na nguvu hii, ili tunapokuwa tunawataja muwe nyuma mseme tunahitaji haya maeneo yarudi kwa umma. Hawa viongozi mnaowachagua, hawa viongozi ambao wanapita kimagumachi magumachi, ninyi ndio mnalea upuuzi, ninyi ndio mnawalea. Hakuna sababu ya kuwalalamikia kila siku mnaenda Mheshimiwa, labda niwakumbushe story moja tu ambapo ndo mtakuja kuona hapo hamna kitu. Mwaka jana tulidanganywa tunapewa eneo la kuzikia. Mnakumbuka? Mwaka jana tuliambiwa kwenye eneo la magereza tumetengewa heka 100 kwa ajili ya kutengwa eneo la kuzikia. Tena mbaya zaidi, mimi siku ile mheshimiwa diwani anazungumza pale kwenye maziko, mimi nilikuwa najisikia moyo wangu unavuja machozi kama sio damu. Kuna mama mmoja alikuwa amepata ajali pale akawa amegongwa. Yule mama alipokuwa amegongwa, muda amegongwa, of course nakumbuka mimi ndo nilikuwa kwanza pale kufika, nikamchukua yule mama mpaka tukamweka pembeni. Baadaye kuna jamaa mmoja akatokea askari wakampakia kwenye gari wakampeleka, bahati mbaya yule mama akawa amefariki. Ile ikawa ni simanzi sana. Wakati tupo kwenye mazishi akasema tumepata heka 100 tumegaiwa na magereza kwa ajili ya kugawa sehemu ya kuzikia. Jamani, hizo heka 100 mmeonyeshwa? Mmeonyeshwa? Mmefika kule magereza, si mmeona magereza sasa wameshajimilikisha pale. Sasa huyu anayewaambia hivyo ndio huyo anajigawia maeneo, hata kile kidogo ambacho kinatakiwa kitoke kwa wananchi, anasema na hichi na kihodhi kiwe ni mali yangu. Leo na kesho kutwa mvua zinanyesha, tutaanza kuzika ndugu zetu pale, tunapanga matofali ya chini kwenye maji, jeneza tunaliweka juu. Mimi simo. Na mimi makamanda, naomba nitoe angalizo. Naomba nitoe angalizo, wananchi hao wa kata Makutupora wamekuwa ni sikio la kufa ambalo halisikii dawa. Ila mimi naambia kitu kimoja, diwani wenu ambaye amezoea watu wakifa yeye anakuja kuwawekea shada. Mimi nikifa najua nitakufa, mimi ni binadamu kama ninyi. Nikifa ndani ya utawala wake, mwambieni Kamanda Godi amesema hataki uhudhurie kwenye mazishi yake na hata shada usiweke kabla hatujapata eneo la kuzikia. Sawa? Mimi ni Mkristo, siku nikifa msalaba wangu weka juu ya jeneza, bendera yangu ya Chadema iweke juu ya jeneza, na ninyi Wakristo wenzangu, Waislamu, mwenye dini, msio na dini, njoni mzike. Lakini diwani akiwepo, kama mtanizika pale, manake mimi nimejitoa mhanga kwa ajili ya kuzungumza matatizo yenu. Kama nitazikwa pale, walai nawaambia, diwani akiweka shada kwenye kaburi langu, nafufuka. Nafufuka, na hii sauti itawarudia sama kamanda. Peoples, peoples. Jamani, haya mambo haya msione tunaongea kwa kucheka na huzunisha. Ndugu zetu tumewazika kwenye maji pale, kwani uongo? Uongo? Kwani uongo? Si tumeambiwa tunaweka 100 tunapewa. Sasa hivi pale ndugu yako akifa, unaenda kwanza na mwenyekiti anatafuta, jamani tuchimbe wapi? Tubanane banane. Tuchimbe wapi? Hebu chimbia tu hapa hapa na hapa ndio weka maiti. Na maeneo yameshakuwa ni hoti keki kwenye kata yetu, maeneo yamepanda thamani. Haya maamuzi tusipofanya sasa hivi, baada ya miaka ya baadaye tutaumia sisi wenyewe. Hii sio mimi, ni nyinyi. Kama mna uwezo wa kuamua, mshinikizeni mheshimiwa, lifanyike jambo lote, haya matatizo yapate utatuzi mapema. Mnakosa fikra ya kinifu ya kuamua ni watu gani tuwaweke watakaotusaidia. Watu mpaka inafikia hatua mtendaji wa mtaa na muhuri, mwenyekiti wa mtaa na muhuri, alafu kumshinikiza atake madarakani hamwezi, na wao ndio wanaenda kutuandikishia maandishi. Hao wenye viti wanafanya nini hapo? Mwenyekiti anakuwa na muhuri anaupata wapi? Hii migogoro ya ardhi, hizo ardhi ambazo mnakuwa mnazizungumzia, si wenyewe walikuwa wanaziandikisha? Si mna hati? Si mmeandikiwa ofisini kwao na 10% wakalamba. Unaenda unauziwa na milioni 5, wanakuambia tunataka 500,000. Ukiuliza inaenda wapi? Yaani ukishamlipa tunaona anaitana chemba tu. Wanapigiana pasi wanapita hivi. Lakini leo hii wenyewe hawamo. Wenyewe hawamo. Nasikitika, nasikitika ndugu zangu kuitwa wavamizi katika makazi yao. Nasikitika mpaka sasa hivi soko kwenye kata Makutupora hatuna. Mpo mna soko pale mnalipa kwenye mabanda watu 200 200 kweli? Eneo la kutengewa soko maalum hakuna. Maeneo ya wazi kama mnashindwa kushinikiza serikali ikawasaidia. Mimi nitaongea, I know one day nitakufa, lakini nitakufa katika misingi ya haki, sitakufa katika misingi ya kwamba nilishindwa kuzungumza na nikasema bora liende. Mnatakiwa mzungumze, ifikie hatua ninyi wananchi.
Hatuwezi tukawa na uongozi huu mpaka uchaguzi wa mwaka 2025 mambo yakawa yaendi, na sisi tumebaki tu tunaangalia. Wale viongozi mnawachagua ninyi, kura zenu ndizo zinazowapa posho na mishahara. Hawana sababu yoyote ya kuwa na viburi mbele yenu, sawa? Ninyi kwa msimamo huo ambao mliwaweka, huo huo msimamo nazungumza hapa. Kuna wenye viti wa serikali za mitaa 2019 walipita bila kupingwa, uchaguzi Tanzania mzima ulifuta. Leo hii wanajiita ni wenye viti wa serikali za mitaa, uongo mtupu. Kuna madiwani ambao uchaguzi mzima uliyeyushwa Tanzania nzima mwaka 2020 mpaka wanaitwa madiwani mazombi, ambao hawana ujasiri wa kusimama mbele za watu wakaongea na watu wakawaelezea vitu wakaelewa, kwa sababu wanajua ushindi wao ni batili. Napenda nimwite mgombea mwenzangu wa udiwani ambao tulipambana naye pamoja katika uchaguzi wa mwaka 2020. Nilitoka, alinialika nyumbani kwake Ntyuka, nilienda tulifanya kazi, na leo hii nimemwona nyumbani kwangu Makutupora, angalau kwa dakika 5 aje wasalimie wananchi wa kata ya Makutupora. Na kwa uzoefu wa mheshimiwa huyu diwani, yeye ni mwanasheria, mheshimiwa diwani wa kata ya Ntyuka. Kata hii ina migogoro mikubwa sana ya ardhi ambayo inapelekea mpaka sasa hivi wananchi wake wengine matofali yamebaki site, namna ya kuendeleza ujenzi hakuna. Kuna wananchi wengine wazazi, babu zao, bibi zao sasa hivi hawana pa kwenda, na katika yale makazi wanayokaa kuna makaburi yao, kuna makaburi ya ndugu zao, lakini leo hii wanaitwa wavamizi. Serikali hii ya kata imekosa namna ya kuwatetea wale watu, ili hali na wenyewe walishiriki katika kuandikisha yale maeneo na kuyauza, na watu wana hati zao. Sasa tunahitaji wananchi hawa wapaze sauti zao. Sisi tukiunganisha nguvu zetu kama nguvu ya umma, hakuna lisilowezekanika. Siamini katika mtaa wa Nyamianga wala mtaa Makutupora kuna wavamizi wa ardhi. Hiyo kitu mimi siamini kabisa.
Nitaongelea swala linalohusu ardhi. Ardhi kwa Dodoma imekuwa ni kitendawili. Ardhi kwa Dodoma inauzwa na viongozi wenu mliowachagua na mnaogopa kuwatoa. Mmemsikia waziri mkuu anasema eti ameunda kamati yake, kamati yake inaenda kula vichwa vya wakurugenzi na wapima ardhi wa Dodoma. Ukimuuliza mpima ardhi wa Dodoma anapokuja kupima ardhi yenu, anayekwenda kumsaidia ni diwani, anayejua jirani yake ni kile kikundi cha kikundi kazi mnachokichagua. Swali najiuliza, huyu waziri mkuu anapoenda kula vichwa vya wale, anawachaje madiwani wake? Ili upime ardhi ni lazima upitishe kwenye kamati ya mipango miji ya manispaa, na mwenyekiti wake ni naibu, ni mwenyekiti na ni diwani wa manispaa, ni diwani katika halmashauri ya manispaa. Mna vikosi kazi. Mtu akishakuwa mwenyekiti wa kikosi kazi anabadilisha na mwendo, anajua ardhi gani amuuzie waziri. Msitafute mchawi wa ardhi yenu. Mchawi ni Chama cha Mapinduzi na serikali yake. Ili tuweze kuikomboa ardhi yetu, tunahitaji kupata viongozi ambao wanaweza kuikemea serikali. Uchaguzi unakuja serikali za mitaa. Chama cha Mapinduzi kitaleta mgombea wa CCM, Chadema italeta mgombea wa wananchi. CCM haijawahi kuleta mgombea wa wananchi. CCM inaleta mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Ndio maana kwenye kampeni zao utasikia usichague kitu chochote, chagua CCM. Ndio maana mtendewi kazi, wanawabebesha mizigo mizito na hawawezi kuibeba.
Makamanda Peoples, ndugu zangu Wanaveyula, naona mnanishangaa na mimi nawashangaa, kisha tunashangaana. Kwa ndugu zangu, kwa jina naitwa Juma Mtaalamu, nguvu ya radi ikipiga ni majeraha, mwanga wa radi mvua ya mawe, au kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake, na mchuzi wa mbwa kunywa wa moto ukipoa una shombo, na kunyata na nyata kinyonga kinyata binadamu ndio mgonjwa, na CCM ilishapoteza mvuto mpaka laza imebaki na bendera. Sasa hivi kama ni biashara ni kofia ya polisi, hata ukiokota uzi kokote.
Kama ni mti basi ni mpapai ukati kuni ulejenge nyumba, kama ni nyumba basi atembe kaivuja kuponda. Makamanda Peoples. Hilo ndio jina langu. Ukiliweza nakupa laki. Kwa kigogo mchemwa mhinzo wa moma usine nkundi mtemanga yaliene chose chila mlajira mwana mtime chevu chinonyina mbwa njenzi mchila chigoda mbwa chinzilisa sikagulage balangu simbe homaga na mnyang'ombe wadala mleche dindimiebu ya totole. Wakutia mota mota sidumaga kudindimile buya na chichi totole hebu ya dumukileka wakati elumbili ya nzima ya ziwa litamani nishaga hai mchuga.
Kwa majina naitwa William Ndiye Keia, ni katibu mwenezi jimbo la Temeke. Tumewatesa kweli kweli, hasa serikali ya mwenda zake katika jiji la Dar es Salaam. Wakati anaingia, mamea wa jiji la Dar es Salaam walikuwa wana halmashauri moja katika halmashauri zote tatu pamoja na jiji inakuwa nne. Mimi kwa nafasi ya ukatibu mwenezi tulishiriki uchaguzi wa serikali za mitaa ambao kisiasa hatuiti ni uchaguzi, ule ulikuwa ni uchafuzi. Vivyo hivyo 2020 uchaguzi wa madiwani wa bunge pamoja na mwenda zake ukaja. Mimi kwenye wilaya yangu ya Temeke nilikataa kuburuzwa. Twendeni tuliambiwa tuwapeleke mawakala wakaape kwenye kiwanja cha mpira kilichopo kata ya Buza. Mimi nikamwambia mkurugenzi, hilo kwa jimbo langu la Temeke lenye kata 13 lenye mitaa 74 haiwezekani. Ilibidi mkurugenzi na timu yake ambaye ni mwenyekiti wa uchaguzi wilaya ya Temeke warudi chumbani kwa faragha, wakiwa wanatulazimisha. Tumepokea simu kutoka kwa mkurugenzi wa uchaguzi kwamba mawakala waapie sehemu moja, lakini kwa sababu nilisacrifice maisha yangu kwa ajili ya chama, mkurugenzi na vyombo vyake vya ulinzi nilimkatalia kwa sababu niko sahihi kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi. Huwezi kuburuzwa buruzwa na simu, eti maagizo ya simu. Makamanda people, waheshimiwa wananchi wa Veyula, kata ya Makutupora, kwa kata yenu jinsi ilivyo kijiografia, mngepaswa kuwa na maji ya uhakika, umeme wa uhakika kwa ajili ya mji unaochipukia, mji unaokuwa kwa kasi. Kwa serikali jinsi inavyouandaa jiji la Dodoma, hakukupaswa kuwa na migogoro ya ardhi. Tuko pamoja? Nawaomba wananchi wa kata ya Veyula, kata ya Makutupora, mtuunge mkono Chadema, kwa sababu matukio yote mliokuwa mkiona bunge linatetemeka ni kwa sababu walikuwepo wabunge waliochaguliwa kwa mioyo ya Watanzania, waliowatetea Watanzania, na sio hawa walio kwa sasa ambao wanatetea matumbo yao.
20 na 2021 wale wa ngazi ya chini hawajapata pensheni zao, hawajapata stahiki zao za kuwahamisha kutoka makambi waliokuwa wanayatumikia, leo wanabebwa na malori, kuwadhalilisha watumishi wa umma. Huu mgomo wa umeme ambao unaliangamiza taifa, serikali inayojinasibu kuwa inatengeneza viwanda wakati hawajajitosheleza kwa umeme. Miaka 60 ya uhuru tuna umeme wa gesi, tuna umeme wa maziwa, lakini bado tunapigwa. Juzi bandari ilichukuliwa kwa maneno laini. Roho ya ulinzi wa taifa letu kwa 75% tunategemea bandari ya Dar es Salaam. Napenda niwaombe wananchi wa Makutupora, mimi kabla ya kufika kwenye mkutano nilitembelea baadhi ya vijiwe vya kahawa na vile vijiwe vya watu wanatamani mabadiliko. Chadema tuamke, Watanzania wanatupenda.